Ya leo na kutangazia kwamba ni amri ya Mungu ya milele na onyo limetolewa na kushauri leo, mwanadamu yoyote anayetembea duniani unashauriwa kupumzika Sabato, si kwa sababu ya imani, ni kwa sababu ya mamlaka ya neno la Mungu. Inakupasa ufanye hivyo, inakupasa ufanye hivyo. Swali la mwisho kwako ni wangapi wamekula chakula leo tangu asubuhi mpaka sasa? Inua mkono kama umekula chakula aina yoyote, hata kama hukula kingi lakini ulikula, inua mkono. Ule ambao labda ulikula asubuhi hukula mchana, na hata leo najua hutakubali kulala bila kula, inua mkono. Wote ambao unakula, wacha nikuambie, si kwa sababu wewe ni mravi. Hauli maana wewe ni mravi. Unakula maana inakupasa ufanye, sema inakupasa ufanye hivyo, maana ni sehemu ya maisha yako. Kweli rongo? Kula ni sehemu ya maisha yako. Ni wangapi muko hapa mna mpango wa kwenda kulala leo? Ama unaweza kesha, na jana ulikesha, juzi ulikesha. Ni wangapi muko hapa? Inua mkono kwamba utalala. Na ukiona ulianzia mchana hapa, jioni si ndio utalala zaidi? Na hiyo kulala si dhambi, si dhambi. Mara nyingi naambia watu, ukiona mtu analala kanisani mbele ya watu wote na hana aibu, usiogope na usimwamushe. Chukua kitambaa mfunike uso, wacha alale, kuliko apanue mdomo mbele ya watu. Funika yeye, maana inampasa afanye hivyo. Amina. Nawe inakupasa ufanye hivyo, kwamba kuabudu Sabato, kuikumbuka siku ya Sabato ni amri ya Mungu ya, sema kwa nguvu, ni amri ya Mungu ya, ni amri ya Mungu ya, na unapumzika maana inakupasa ufanye, na hiyo ni amri ya Mungu ya. Wale ambao wanasema ni amri ya Mungu ya milele, simama. Simama na miguu yako mahali ulipo, na kwa sababu wewe unajua kusimama na unasimama maana wewe husimama, hiyo ni sehemu ya maisha yako. Utaenda kula, hiyo ni sehemu ya maisha yako. Utalala, hiyo ni sehemu ya maisha yako. Kupumzika Sabato ni sehemu ya maisha yako, ni amri ya Mungu ya milele. Usijaribu kwenda kupumzika ukiangalia pasta na wazee. Umepotea. Na usiende kupumzika ili ufurahishe kanisa, la, umepotea. Na usikae ndani ya kanisa unakaa ukiangalia unataka kwenda saa fulani utoroke, umepotea. Maana Sabato si ya kanisa na si ya pasta ama wazee wa kanisa, ni ya Mungu wa mbinguni. Ni ya Mungu wa mbinguni. Ni ya Mungu wa mbinguni. Na ndio nataka nikupatie, ukienda nyumbani pelekea watu wote tumaini la milele, kwamba ukikaa hivyo kulingana na mpango wa mbingu, wewe na Mungu muko mmoja, maana ni mtoto wake, na watoto wake wanawekwa muhuri, na muhuri wake amekuweka rubber stamp ya kuonyesha umetakaswa. Mambo ingine ati baba yangu alikuwa kwa hii kanisa sitahama, babu yangu alikuwa. Wewe na babu zako na baba na nini, elewa hizo ni tabu na mila za duniani. Amri inasema neno lake lina mamlaka, neno lake lina, na Sabato ni ya nani? Na ni amri ya nne, na ametupatia ikiwa ishara kati yetu na yeye kwamba ndiye ametutakasa. Utakaswi na mtu, na tunatakasiwa msalabani na damu yake. Sioshwi dhambi zangu, apendezewi Mungu, hakuna, kuna kabisa dawa.
Imba fungu la pili, mkisonga mbele tuweze kuomba. Leo tunabarikiwa, mtumishi wa Bwana Pastor Guza ako pamoja nasi. Tunaimba bila kinanda. Wacha sauti ya mbinguni ya watoto wa Mungu waweze kuimba wenyewe. Twende fungu la pili. Sipati. Kila mtu atoke kwa kiti, kila mtu atoke kwa kiti. Njooni tuweze kuomba pamoja. Njoo ukiimba.
Tumaini litasikika.
Tumeokoka, tuimbe, na usiimbe kama umeingia leo kanisani. Tuimbe fungu la tatu, na tunapoendelea kuimba, wagonjwa wote, mtu yoyote anaumwa, utakuja hapa mbele. Leo tunaombea wagonjwa waje hapa mbele. Wale ambao tuliombea wanatayarishwa kwa ubatizo watasimama hapa. Makundi yote mawili wa ubatizo tunaombea kila siku. Wote ambao wanaumwa, tunapoimba fungu la tatu na la nne na fungu la tatu na la nne, wale mnajua wimbo huo, imbeni kwa nguvu, sauti kubwa. Twende. Ila damu yake Yesu, hukumu yanitisha, yake Yesu hakuna kabisa ya makosa ya kutu bila damu yake Yesu. Pati wale wote wagonjwa muje hapa, wakubatizwa waje kwa laini hii. Mawara amani bila damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Njoo, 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 njoo. Yes. Leo kabla hatujaenda fungu hilo la mwisho, leo hatupotezi wakati. Kama uko hapa, wewe ndio mwenyewe unajua unaumwa, nasimama hapa. Lakini kama uko hapa na wewe mwenyewe unajua tulikuombea jana, wewe ni wa kubatizwa, usikae huko, simama hapa. Hata kama unaumwa utaombewa ukiwa hapa. Na kama unajua ulitoa maisha yako kwa Yesu, lakini kwa hakika uliteresa ukarudi nyuma na si kupenda, na ungependa kusimama tena ndani ya Yesu, njoo hapa. Uje hapa, sitasumbuka kuambia kwamba uko hapa na pale, maana ukienda mbinguni uzima wa milele ni wako, na kama hautaenda ni wewe tu utachomwa, na hakuna haja nikupembeleze. Wote wakubatizwa njooni hapa mbele. Toa maisha yako kwa Yesu. Kama unajua umekuwa ukienda shule na Sabato, kama unajua umekuwa ukienda safari na Sabato, usimdanganye Roho wa Mungu. Njoo hapa, maana Mungu wetu hadhihakiwi wala Mungu hadanganywi. Tunataka kuomba kwa ajili yako ili utayarishwe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wewe mwenyewe hata kama ulibatizwa, lakini unajua njia zako mbele za Mungu haziko sawa.
Uje hapa mbele, maana mbingu inakuona. Na uelewe hakuna njia ya kupiga kona. Fungueni njia kwa wale wanaokuja au wanaume wanakuja, njoo bila kuogopa, uje hapa mbele. Na hapo kina dada wanaokuja, njoo hapa. Na yoyote unayetaka kuja utayarishwe kwa ubatizo, hata kama hautabatizwa sabato hii, lakini unataka utayarishwe, utabatizwa, njoo. Bora umefikisha miaka 13, njoo kwa Yesu. Twende fungu la mwisho tuombe. Hiyo damu yake Yesu. Hiyo damu yake Yesu. Tunataka maombi, kufanya maombi ya pekee. Pastor Mshora pamoja na Pastor Nguza mtatoa maombi ya pekee. Mtaombea watu wa Mungu hawa ambao wamesimama hapa, na tunauliza nyinyi mmesimama, panda hii ngazi ya juu hapa, hapo tu simameni. Okay, sawa, wacha wakae hapo. Kama kuna mwingine alitaka kuja, nafasi ndiyo hii. Mbinguni uzima wa milele ni wako peke yako, na huko tutakaa milele na milele, na kupotea ni kupotea milele. Wapatie wachungaji mic, njooni hapa karibu. Mchungaji mtaomba, mchungaji Nguza utaombea wagonjwa wote, ndipo Baba wa mbinguni awaponye na nguvu ya mbingu itawale maisha yao. Halafu mchungaji Mshora utaombea hawa ambao wako hapa mbele, wanatoa maisha yao kwa Yesu. Neno la Bwana linasema kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja anayetubu. Na hata kama uliombewa jana, ulikuwa hapa na uko hapa leo, maombi haya usikubali yakupite. Unaweza kuombewa kila siku ukabarikiwa.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu muasisi wa uhai, Mungu muasisi wa Sabato, tena na tumaini la milele. Jioni ya leo tumekuja hapa tukiwa na matumaini kwako, lakini tukiungana na wenzetu wanaoangalia na kufuatilia mikutano hii kutoka sehemu mbalimbali kwa njia ya simu zao, kwa njia ya vyombo mbalimbali, television, computer, tablets na kila chombo ambacho kinawafanya waweze kupata mfuatilio wa mahubiri haya. Baba, tunaomba kwa hapa, wengine wako majumbani pao na sehemu mbalimbali wanakofuatilia. Kila aliyeitika wito wa uponyaji, nyoosha mkono wako Baba ukamponye magonjwa yake. Siku hizi kumetangazwa magonjwa magumu yanasemwa hayana tiba, na ni kweli wanadamu hawawezi kuyatibu, lakini wewe muumbaji, mkono wako unaweza ukayatibu Bwana. Tunawaombea wagonjwa wote kwa neema yako, kwa mkono wako uwaletee uponyaji magonjwa ya kila namna, kwa mkono wako Bwana ukawaponye na walitukuze jina lako. Jioni ya leo, ile nguvu yako ya pekee iliyomfufua Lazaro, ile nguvu yako ya pekee iliyoponya watu mbalimbali, ile nguvu yako ya pekee ya uumbaji Ikaguse mwili wa kila mmoja aliyeko hapa na wasiokuwepo hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na tunaomba tukiamini kwamba kwa sababu wewe ndiye Bwana wa Sabato, hautakomea tu kuponya miili yetu, utatupatia pumziko la pekee, pumziko la milele ambalo litaleta matumaini ya milele hadi uzima wa milele. Sasa mtumishi wako anakwenda kuomba, tunaomba usikie maombi hayo na kuyaunganisha katika kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Baba mbinguni, wewe uliye Mungu wetu, peke yako muumbaji wetu na peke yako Mungu mwokozi wetu. Jioni ya leo tena tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu umetupa fursa nyingine tena ya kulisikia neno lako. Neno lenye nguvu, neno lenye mamlaka. Na baada ya kusikia neno lako, wako watoto wako walioko hapa, yumkini na wengine ambao wameendelea kufuatilia kupitia vyombo vya habari, ikiwemo television ya Star TV. Na wao Bwana wanafanya maamuzi huko waliko. Tunaomba Mungu hao nao wakumbuke pamoja na hawa waliojisalimisha mikononi mwako jioni ya leo. Najua mbinguni sasa kuna furaha tele, kwa sababu Yesu amesema ya kwamba kuna furaha tele mbinguni hata kwa mwenye dhambi mmoja anayetubu. Na tunaamini kupitia kwa kazi iliyofanywa katika siku hii ya leo, wako mamia kwa mamia ya wanaume na wanawake mahali mahali katika nchi hii na nje ya nchi hii, walioko hapa na walioko mbali na hapa, ambao wamefanya maamuzi sahihi ya kukuchagua wewe. Na hivyo Bwana, tunawaleta mikononi mwako tukiomba, kubali kujitoa kwao, samehe dhambi na makosa yao. Na tangu sasa Roho wako Mtakatifu awashukie kwa wingi, ili akaendelee kuleta uelewa sahihi wa neno lako kadri watakavyoendelea kujifunza. Lakini pia wasaidie kuyasimamia maagano waliofanya na wewe, ili asiwepo yote tena, iwe ni shetani mwenyewe au vibaraka wake watakao warudisha nyuma. Na hivyo Bwana, ikiwa wako walio wagonjwa kwa sababu ya maisha walioishi huko nyuma, Bwana, wanapokurudia leo, wanapojisalimisha kwako leo, pamoja na msamaha wa dhambi unaowapatia, lakini tangaza kupona kwao pia. Na tangu sasa na kuendelea, wafunike kwa damu yako. Shetani anapowatafuta asiwaone, aje kwao kwa njia moja, akimbie kwa njia saba, maana hawa sasa ni vyombo mikononi mwako. Unapowatendea wao, tutendee na sisi tuliokuamini zamani. Tupe nguvu ya Roho Mtakatifu ili dhambi iendelee kufa katika maisha yetu. Na hata tunapofikia mwisho wa ratiba ya leo na kwenda kwa mapumziko ya usiku, nenda pamoja nasi. Tupe siku ya kesho tena, katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Wale mko hapa mbele, ingieni hapa, mtaonana na mchungaji. Njooni nyote hapa.
Na kwa kusema hivi, mikutano hii ya Kihesa Net Event imezinduliwa rasmi kwa jina la Yesu Kristo.
Hii si ya
Amen.
2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa.
Katika mkutano huu ambao umekuwa na kauli yetu mbiu ya tumaini la milele, tunao wahubiri ambao Bwana amewaita kufanya kazi hii.
Kihesa Net Event jipange ili usikose upate tumaini la milele.
Fuatilia kwenye mitandao ya kijamii, katika channel ya Star TV, tuko moja kwa moja tunaonekana.
Jipange ili usikose upate tumaini la milele. Usikose upate tumaini la milele.
Wakati dunia inakutana na changamoto nyingi sana, hali ya kukata tamaa, tumaini kupotea, yaani mambo mengi yanaendelea katika dunia, vita, njaa, magonjwa, watu wanakata tamaa kabisa. Tumaini jipya limetokea. Kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kihesa Iringa wanakuletea tumaini la milele.
Je, unajua kuna mlipuko wa Injili Kihesa ndani ya mkoa wa Iringa? Mlipuko huu ni mkutano maalum wa wiki 2 kamili ambao unaanza tarehe 12 mwezi wa 10 2024 na unaisha tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Je, unajua anayekuwepo? Anakuwepo Joshua Njuguna, anaitwa Ndume kutoka Kenya, ndiye mhubiri mkuu. Mikutano hii itaanza saa 11:30 jioni, mwisho wake ni saa 2 usiku. Njoo wewe, njoo na yeye na yule na wengine wote, karibuni sana.
Usikose kufuatilia kupitia Star TV, Star Region na mitandao ya kijamii katika kingamuzi cha Azam na Star Times.
Iringa kwetu mkutano mkubwa umeshaandaliwa, Kihesa Net Event